Simba. Kama ambavyo natazama hali ya mvua, maji, lakini tayari shamra shamra na pirika pirika zimeshaanza hapa Buza kwa Mama Kibonge, Buza kanisani. Na hawa ni mashabiki wa Simba tu. Kabla jambo lao halijaanza, wanaanza misafara, wanaanza heka heka, pirika pirika zinaanza hapa kwenye uwanja huu wa Buza kanisani. Hawa ni mashabiki wa Simba. Tazama vibe lao, tazama wanavyoonyesha manjonjo, tazama ambavyo hali ilivyo kwa sasa, watu walivyo wengi, mashabiki wa Simba wamejitokeza, mashabiki wapo wengi hapa katika uwanja huu wa Buza kanisani. Hii yote ni kuelekea katika ile wiki ya Simba Day. Kabla ya tarehe 6, basi wiki nzima mashabiki wanafanya hamasa na shamra shamra mbalimbali. Tazama wanachokifanya mashabiki hawa katika uwanja huu wa Buza kanisani. Mashabiki hao hawawazi mvua, hawawazi maji, wao ni vibe mwanzo mwisho. Wao wanachokifanya hapa ni kuhakikisha kwamba wanafanya jambo moja tu, kuhakikisha kwamba wanahamasishana na kuitana wao kwa wao kuelekea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii yote ni kuelekea katika siku ya Simba Day. Na hapa wanachokifanya mashabiki hawa ni kuvibe. Sikia hiki ambacho wanakifanya mashabiki katika uwanja huu. Buza imetapika, Buza imemwagika, na hapa ni Buza kanisani. Mashabiki wapo wengi, wakubwa kwa watoto wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Tupo hapa Ayoma Media kuletea taarifa, habari na matukio yote kuelekea katika kilele cha Simba Day. Unamtazama Mwijaku katikati ya watu, maji, lakini hii yote ni kuelekea katika ile siku ya Simba. Mashabiki wao wako hapa, lakini kwa upande wa pili huku kuna Kigoma na kiona kinakuja. Kigoma hiki ni Kigoma cha faida. Kigoma hiki kipo hapa. Tuangalie. Hiki kinachoonekana hapa ni vibe la mashabiki wa Buza ambao wako na Kigoma hapa eneo hili la Buza, wakikaribia hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Tazama vibe la mashabiki, tazama heka heka na purukushani ambazo zinaendelea hapa muda huu. Hawa na watazama hapa ni mashabiki ambao wao hawajali mvua, hawajali jua, wao wanachojali tu ni heka heka za watu. Yuko pia semaji la CAF katikati ya watu hawa, yupo hapa anaonekana akiwa na watu wake, lakini Kigoma cha faida na kelele za mashabiki zinasikika katika eneo hili la Buza kanisani. Bila shaka Buza imeitika, Buza imetapika, Buza imejaa kweli kweli. Mambo ndivyo kama hivi ambavyo unayaona. Mashabiki ni wengi sana hapa katika eneo hili la Buza kanisani. Hakuna anayejali mvua, hakuna anayejali maji. Wao wanachojali ni furaha tu walionayo mashabiki hawa Simba. Kigoma cha faida hiki hapa nacho nakiona moja kwa moja. Vigoma ni vingi sana siku ya leo. Utafuata pia kuwaona mashabiki namna ambavyo wako na furaha. Tunaishuhudia hapa mashabiki hawa wa Simba moja kwa moja. Sikiliza nyimbo ambazo zinaimbwa hapa na mashabiki hawa wa Simba moja kwa moja. Mama Bocco, mambo safi kwema?
Poa vipi? Shwari.
Unaonaje vibe la watu?
Yaani naona raha sana. Vibe imenogesha babu we.
We,
We, yaani ni raha, Simba raha tupu.
una enjoy.
Yaani sana nipo katika raha, sina stress.
TV hapa.
Sina stress wala nini, na vibe kubwa sana. Kama unavyoona wanangu wote kama hivyo, yani tumefurahi, tunafurahi kishenzi.
Umetia uzi wako wa Simba safi.
Uzi wangu alionunulia Ahmed Ally nao babu, umeona nini?
Mama la semaji, we, sema Mama Bocco tena. Mama la semaji. Mama Bocco ametia uzi wake hapa. Mama Bocco, geuka basi tuzungumze. Unaonaje ile vibe la watu hapa Buza?
Yaani ile vibe nimefurahi na nimelipenda na nimetoka kwa ajili ya kuja huku kwa vibe hii, nimefurahi sana.
Hii inaashiria nini? Mvua inanyesha lakini mashabiki mmejitokeza kwa wingi sana siku ya leo Mama Bocco.
Hii inaasilia kwamba kawaida yetu sisi tukifanyaga jambo letu lazima mvua inyeshe. Na Wanatuambiaga lazima kwamba mvua ikinyesha ni jambo letu ndo linakuwa zuri. Kwa hiyo kama leo mvua kama hivi inanyesha, jambo letu litakuwa tamu kuanzia hapa mpaka tarehe 6 ya Simba Day, jambo letu ni tamu tu.
Naahidi kwamba mnakwenda kuujaza uwanja Mama Bocco.
Hiyo tarehe 6 ya Simba Day sisi yani sisi ni kama kawaida miaka yote tunajazaga uwanja. Si maana hawa wananchi juzi, wakati mimi siingiagi, lakini ile juzi nimeona kabisa viti vingine vote viko wazi.
Wacha bana.
Mpaka VIP vilikuwa wazi. Lakini sisi Simba Day yetu haiachagi hata mwanya, ina maana watu wanakaa mpaka kwenye viti, yani mpaka zile njia za kupitia watu huwa wanakaa. Lakini juzi mimi nashangaa mpaka VIP haina watu. Sijui huku wapi pia hakuna watu. Nilishangaa mimi.
Lakini tamasha lao lilinoga.
Kwa mimi sijaona kama limenoga.
Unaona kama limenoga?
Kwa mimi sijaona kama limenoga. Kwa mimi labda kwa wengine. Lakini kwa mimi sijaona kama limenoga.
Tambulisha wachezaji wao.
Waliwatambulisha. Yaani kwanza mimi waliniacha hoi kumtambulisha yule Skuna wao.
Skuna ni nani tena?
Huyo Skuna aloingia wakamtambulisha mcheza mapiano yule.
Mchezaji wa Skuna Yanga.
Wao hujamuona yule ya
Anaitwa Skudu Makudubela.
Skuna yule ndio.
Alifanya nini?
Aliingia te.
Anacheza mapiano. Anachezaje?
Hasa yeye anacheza hivi.
Mama Bocco alikuwa anacheza hivyo, sio hivi.
Si ndio alikuwa anafanya kabisa, anainama hivi afu anainuka.
Hizo ni mapiano za Skudu.
Skuna yeye alikuwa anacheza mapiano.
Umemuonaje mchezaji yule?
Mimi si niko hapa kwenye TV, mimi siingiagi tamasha la mwananchi. Nimeona kwenye TV anavyoingia ndo akaanza kucheza hayo mapiano yake.
Mchezaji gani umempenda kutoka Young Africans kwenye usajili mpya?
Nilompenda, nilimpenda Mkude tu.
Kwa nini Mkude?
Nilimpenda kwa sababu ni wangu. Nikampenda Mkude, alafu ni mdogo wangu, alafu tunakaa kijiji kimoja yule Mkude. Yule Mkude anakaa Kiloka sehemu moja inaitwa Soweto. Ndio nakaa naye yule mtoto tangu anakuwa namuona. Kwa upande wa Yanga jinsi niliompenda ndio nimempenda Mkude kwa sababu mdogo wangu.
Wengine hujaona?
Sina muda nao.
Kwenye uchezaji pia.
Sina muda nao.
Simba mmeshusha vitu Mama Bocco.
Tena hapo Simba ndo umenikuna.
Nimekukuna. Hapo Simba?
Yaani roho yangu imekuwa nyeupe safi glass. Kwa wachezaji walioingia, japo mimi siwajui.
Kuna Fabrice Ngoma.
Ngoja nikutajie. Namjua Ngoma, namjua Onana, na golikipa nani Mbrazili?
Jefferson Luiz.
Nani?
Jefferson.
Jackson.
Jefferson.
Jomsoni.
Sema Jefferson.
Jobsoni. Si ndio?
Jefferson.
Jacksoni.
Anaitwa Jefferson. Jefferson.
Jobsoni.
Jefferson.
Nini?
Jefferson.
Nani?
Tuite Luiz, tuseme Luiz.
Luis Miquissone.
Golikipa anaitwa Jefferson Luiz.
Jackson Luis.
Twende kwa mwingine unamjua?
Ndo huyo Ngoma, Onana na huyo na Luis Miquissone. Naye Luis Miquissone mpya, naye tunamfanya mpya.
Wanasema amekuwa kibonge.
Tunasemaje? Tunasema hivi Luis Miquissone naye tunamfanya mpya, naye pia nimempenda.